Wewe niliyekushika toka miisho ya dunia na kukuita toka pembe zake, kikwambia wewe umtumishi wangu, nimekuchagua wala sikukutupa. Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Sifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Tazama, wote walio na hasira juu yako watatayarika na kufadhaika. Watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Utawatafuta wala hutawaona wale wapiganao nawe. Watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa, wale waliofanya vita juu yako. Usiogope, maana mimi nipo pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu. Naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Upitapo katika moto hautateketezwa, wala mwali wa moto hautakuunguza. Yeye aliyemwagiza moyo wake juu yako utamhifadhi katika amani kamilifu, kwa maana anakutumainia wewe. Bali wale wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watakimbia wala hawatachoka, watatembea wala hawatazimia. Maana milima itadondoka na vilima vitadondoshwa, bali fadhili zangu hazitaondoshwa kwako, wala agano langu la amani halitaondoshwa. Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali hunywesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikawa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula. Basi neno langu litokalo kinywani mwangu halitarudi bure kwangu, na kufanikisha lile nililolituma. Umwonapo mtu aliye uchi, mvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja pamoja nawe. Ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia. Utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Ndipo utaita Bwana, na Bwana ataitika. Utalia, naye atasema, mimi hapa. Kama ukiondoa nira isiwepo kati yako, wala kunyoosha kidole, wala kunena uovu, na kama ukimkunjulia mtu mwenye njaa nafsi yako na kuishibisha nafsi iliyoteswa, ndipo nuru yako itakapopambazuka gizani. Kiwi chako kitakuwa kama adhuhuri, naye Bwana atakuongoza daima. Ataishibisha nafsi yako mahali pasipokuwa na maji na kuitia nguvu mifupa yako. Nawe utakuwa kama bustani iliyotiwa maji na kama chemchemu ambayo maji yake hayapungui. Na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa. Utainua misingi ya vizazi vingi, nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka na mwenye kurejesha njia za kukalia. Mfano wa maneno haya ni Nabii Eliya. Wakati wa ukame mkubwa na njaa, Mungu alimwambia Eliya aende Sarepta. Kule alikutana na mjane aliyekuwa na unga kidogo tu kwenye pipa na mafuta kwenye chupa. Eliya alipofika hapo, sawa na Mungu alivyomwamuru, alimwambia yule mjane, usiogope, nenda ukafanye kama ulivyosema, lakini kwanza unitengenezee mkate kidogo uniletee, kisha ujifanyie wewe na wanao. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, pipa la unga halitapunguka, wala chupa ya mafuta haitokosekana, hata siku ile Bwana atakapotoa mvua juu ya nchi. Na kweli mjane alipompa Eliya chakula, walikula siku nyingi, na pipa la unga halikuisha, wala chupa ya mafuta haikukauka, kulingana na neno la Bwana. Kuanzia leo, acha kujishibisha mwenyewe, anza kushibisha na wengine, ili Mungu apate kukuongeza, kama jinsi Mungu alivyoweza kumuongeza mjane baada ya kumpa Eliya chakula. Ndivyo Mungu anavyosema, ukimwona mtu aliye uchi mpe chakula. Ndivyo Mungu asemavyo, ukimwona mtu mwenye njaa mpe chakula. Shibisha nafsi yake, iokoe nafsi iliyoteswa. Ukimwona mtu aliye uchi mpe nguo. Ndivyo nuru yako itakapopambazuka kama mapambazuko ya asubuhi. Mtii Bwana Mungu wako, ikumbuke sheria yake ukiwa bado unaishi leo, ukiwa bado uko hai leo. Acha ubinafsi, tetea wengine, saidia wengine. Mungu ataliongeza kapu lako chakula, atajaza pipa lako unga, na ataijaza chupa yako mafuta. Ndipo utakapoona afya mifupani mwako na nuru yako itapambazuka kama mapambazuko ya asubuhi. Ndipo Mungu anasema, watu wa aina hii kabla hawajaita nitajibu mimi, na wakiwa bado wananena nitawasikia. Wewe unatazama video hii ukiwa hai, unaelewa nini unaposikia maneno haya na ahadi za Mungu wako? Je, Unaamini Mungu atafanya kulingana na ahadi hizi? Subscribe chini, like video na share.